Tulisema kwamba ili uweze kuinuliwa na Mungu usimame kwa imani yako. Lazima mtu ajenge msingi wa imani yake katika msingi uliowekwa na Mungu. Na tukasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11, tukaona hatuna msingi mwingine uliowekwa na Mungu duniani, ni Yesu peke yake. Lakini katika wiki iliyopita tulisema pia kwamba jambo lingine, ujue kujisimamia wewe kama wewe. Tulisoma kitabu cha Habakuki kinachosema ya kwamba Habakuki anafika mahali anaona matatizo, anasema nitasimama kwa miguu yangu mwenyewe. Sema amen. Nitasimama kwa miguu yangu mwenyewe. Halafu anasema nitaliangalia lile atakalolisema Bwana na ndio nitakalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tulisoma Wafilipi, Paulo anafika mahali anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo tunayaweza mambo yote kwa sababu Yesu anatutia nguvu. Pigie Mungu makofi na vigelegele. Leo ni siku njema, tarehe hizi 12 mwezi wa 5, tunaendelea na jambo lingine tena katika Biblia ambayo itatufanya tufanikiwe, tuinuliwe, tumiliki na tuishi kwa amani katika dunia hii. Wapendwa, kila siku wanasema dunia hii sasa hivi iko mwisho. Ndio maana unaona matukio makubwa sana. Asubuhi niliwasomea kifungu kimoja na mchana unataka tukisome tena uone kwamba dunia imefika mwisho. Na nitakuuliza swali wewe mwenyewe, halafu utalijibu wewe mwenyewe. Sitaki mimi niseme, halafu tukijua hilo tutasimama. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 kuna kitu ambacho nataka nikiseme. Hiki hakiko hapo, sijakiandika. Ni kitu ambacho kilikuja tu asubuhi. Roho Mtakatifu akasema, sema na watu wako. Halafu mstari ule wa 5, Biblia inasema hivi, Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana. Je, leo hakuna akina mama wanaovaa suruali? Siku za mwisho. Kutana nao huko mitaani utawaona. Tena sio suruali kama za kwetu hizi kubwa zilizobana za mipira. Wakati Biblia inakataa. Na nimeshangaa nilipokuwa nikitazama TV, nikaona mwanaume naye amevaa gauni, ameweka na madazo hapa, akaweka sindilia, akawa na matiti mwanaume, akaweka na wigi. Halafu mwanamume huyo anachumbiwa na mwanaume mwenzake. Siku za mwisho. Asomaye na afahamu.
Amina.
Biblia ikisema imemaliza. Kama unavaa suruali mitaani, si okay. Lakini Biblia inasema nini? Na vijana wanapenda sana. Na ukitafuta biashara kubwa inayoendelea duniani ni suruali za mipira za akina mama, 60,000, 50 mpaka 80. Na maduka mengi sasa hivi ni suruali za akina mama. Siku za mwisho. Nipunguze? Haina shida. Sikia mtu mmoja anasema, baba punguza kidogo. Mimi nanawa kama Pilato. Maamuzi yabaki kwako. Nilikuwa sijawahi kuona katika dunia tuliyokulia na pale tulipofundishwa habari za maadili ya Kikristo mwanamke kuvaa suruali.
Amina.
Kitu cha ajabu siku za mwisho. Mungu atusaidie tu. Kwa hiyo usipoweka imani yako katika Ukasimama wewe kama wewe, huwezi kufanikiwa, huwezi kutoboa katika dunia hii, huwezi hata ungefanyaje. Lazima ufike mahali usimame wewe kama wewe. Habakuki anasema nitasimama mimi kama mimi, na Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amina.
Kwa hiyo ukisema kwamba mimi sitavaa suruali maisha yangu yote, unaweza.
Amina.
Ili ukiangalia ulimwengu unavyopendeza, ukaona binti yangu kwamba nitachelewa kuchumbiwa maana hawanioni, ukavaa suruali, ni chukizo kwa Bwana. Ni Biblia inasema, fungua. Usije ukasema sio amesoma kitabu gani. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, utausoma nyumbani. Leo ninalo fundisho lingine. Ukitaka kufanikiwa, uishi kwa amani, Mungu akuinue, akutendee mambo makubwa. Usiamini kile wanachosema watu. Amini anachokisema Mungu.
Amina.
Mungu anasema nini? Mungu anasemaje? Huwa anasema hivi, Jumapili tumejipanga na Alhamisi tumejipanga. Sisi kila mmoja na karama yake huku. Ndio maana Alhamisi tunakuja kuvunja na kuharibu kila aina ya takataka zinazomsumbua mwanadamu. Jumapili tunatulia mbele za Bwana, tunajifunza neno.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi naushangaa mnapokosa Alhamisi, utabaki katika shida hiyo hiyo siku za mwisho hizi. Usiamini kile wanachosema watu, bali unapaswa kuamini kile anachosema Mungu. Mungu anayo maneno yake na wanadamu wanayo maneno yao. Na kawaida ya wanadamu na wana imani zao. Tuna sura ambayo tungejifunza yote kabisa, lakini nataka nidokoe vifungu vichache vichache. Halafu sasa wewe mwenyewe utaenda kusoma nyumbani. Injili ya Yohana sura ya 11 ukianza na mstari wa kwanza mpaka 44 utaona mahali pale. Ukiangalia mazungumzo ya mahali hapa ni mazungumzo ya makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la wanafunzi wa Yesu. Kundi la pili ni familia ya Lazaro na Martha ambaye ni dada yake na Mariamu, ai mdogo wake na Mariamu, lakini na Yesu akiwa mtu wa tatu. Na maana kuna wanafunzi, kuna Mariamu na Martha na kuna Yesu mwenyewe. Ukisoma utaona walichokuwa wanashindania. Na ningependa nisome tu kidogo halafu turukeruke ili kulingana na wakati wetu umetutupa mkono. Na leo kuna kitu ndani kinasema tuombe, hata tuombe pamoja na watu. Katika sura hii Yesu aliletewa taarifa ya kwamba kuna rafiki yako anayeitwa Lazaro ni mgonjwa na anaumwa sana. Walituma kupeleka taarifa hii wale waliokuwa wanafanya kazi katika nyumba ya Mariamu, Martha na Lazaro. Na Biblia inasema Yesu alipoipokea taarifa hii, ngoja nisome mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa Mariamu na Martha, ambao ni dada yake. Huyu Mariamu anayezungumzwa mstari wa pili unasema ndiye aliyempaka Yesu marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro sasa ndugu yake, yani kaka yake, alikuwa ni mgonjwa. Ndivyo Biblia inavyoeleza. Biblia, Yesu akamwambia, akajaribu sasa kumfundisha, akamwambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi, hata kama amekufa anaweza kuishi. Biblia inasema Martha akamwambia hivi, sio kweli.
Soma 27. Mimi naamini kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu uliyekuja ulimwenguni. Sio kama ungekuja kufufua waliokufa. Kwa nini shida inatokea sana? Kwa nini hawakubaliani? Katika dini ya Wayahudi waliamini hivi, mtu akifa akamaliza siku 4 ni siku ya kutandua matanga au kumaliza msiba. Kwa walikuwa wanakusanyika Wayahudi wengi na walikuwa wanalia mpaka wanaanguka. Na kawaida ya Wayahudi walikuwa wanakwenda mpaka pale kaburini, wanasambaza mchanga, wanalia, wanajua ya kwamba sasa mwili umeoza, na waliamini ya kwamba baada ya siku 4 mwili ukioza hakuna anayeweza kuja kuuchukua akaufanya kuwa msukule. Na mpaka leo kuna makabila yanaamini hivyo. Kwanza nani aliwafundisha kumaliza msiba? Asubuhi niliwauliza Wasukuma wanakaga siku 3, wanasema leo ni siku ya kumaliza msiba, halafu wanakwenda kaburini, wanaenda kufanya nini? Haya, tuna siku Wanyamwezi wanakaga siku 3 na wenyewe, halafu wanasema tunamaliza msiba, wanakwenda mpaka kaburini, wanakwenda kufanya nini? Haya, kuna hawa wanani Wanyakyusa na wanani wengine wanakaa mpaka siku 7, wanakwenda kaburini, wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuhakikisha. Na wengine sasa wanafanya ibada, wanajua kwamba moyo wake sasa umeondoka, maana ameoza. Wengine ambao wako kanisani lakini hawaamini kama Yesu anaweza kuwabariki, bado wanatambikia, bado ni mafundisho waliofundishwa na wameyapokea. Nataka nikuambie leo, amini kile anachokisema Mungu, sio wanachofundisha watu.
Amina.
Utafanikiwa kabisa. Na ndio maana tuko hapa Efeso Life Church, kanisa la hai la Efeso, kituo cha maisha mapya. Uwe na kitu kipya. Alhamisi kama kuna mapepo, njoo tuyatimue. Jumapili tulia mbele za Bwana. Kadiri walivyoendelea kuzungumza, mstari ule wa 39, Yesu akafika mpaka kaburini. Shida akamwambia Yesu kwamba liondoweni jiwe. Martha dada yake na Mariamu akakataa, akasema amefariki, amekufa, sasa hivi ananuka kwa sababu ana siku 4 kaburini. Sisi unatuona tumekuja kumaliza msiba, unasema tuliondoe jiwe. Kwa maneno mengine unataka kumfanya kuwa msukule, ameoza. Wana mashaka na Yesu, wamekaa naye. Mariamu amempaka na Yesu mafuta, amejimimina. Mariamu huyu huyu ndiye aliyeombewa yakatolewa mapepo 7. Mariamu huyu huyu ameona nguvu za Mungu, lakini haamini ya kwamba Yesu anaweza kumfanya kuwa mtu mzima aliyekufa. Haiwezekani. Kwa hiyo kuna watu ambao wamemwekea Yesu mipaka katika maisha yao na maombi yao. Sasa kwa sababu wao wana mipaka, wanajaribu sasa kutumia watu wa waombee sasa. Wanatumia watu wa waombee sasa. Na ndio shida hapo inapokuja sasa, mpaka tunadanganywa, mpaka tunaingia kwenye shida. Amini kile anachokisema Mungu, sio wanachofundisha wanadamu wala kusema wanadamu. Utafanikiwa sana. Hasa nilikuwa nikichunguza, baadaye Yesu aliwakemea. Ule mstari wa 40 sio mstari mtu anayesema amefurahi, kwa sababu Yesu akasema hivi, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Sijakuambia, sijakufundisha. Maana yake ni kemeo hii. Yesu akaona amfensi moja kwa moja, hivi sijakufundisha? Hata kama ni mtoto, Yesu alikuwa tu hawapigi makofi, angemtwanga hata kofi. Anamwambia, si nimekufundisha hivi, huamini kwamba mimi nimeshakwambia, nimeshakufundisha kwamba ukiamini utaona mambo makubwa.
Huamini tu, bado unashikilia mapokeo ya Kiyahudi. Martha, Mariamu, mmechanganyikiwa. Wanafunzi walikuwa wamenyamaza kimya na wao, maana walikuwa hawaamini hata wao. Maana kuna sehemu kule juu walisema kama ni hivyo tunaenda huko, tunaenda kufa pamoja naye. Wanafunzi wenyewe wa Yesu. Kwa hiyo kwa sababu ya kemeo wakaamua sasa kuliondoa lile jiwe. Walipoliondoa lile jiwe, Biblia inaniambia Yesu akainua macho yake, akainua juu, akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria mahali hapa, nataka niseme haya ili wapate kuamini ya kwamba ndiwe uliyenituma. Kisha Yesu alipomaliza kusema maneno hayo, Biblia inasema akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, njoo huku nje. Mstari wa 44, akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mwache aende zake. Biblia inasema basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya Yesu wakamwamini. Ina maana ile kwanza hawakumwamini, na walipokubali lile agizo la Yesu ya kuliondoa lile jiwe, kuvunja mila zao, kuvunja desturi zao, oh, Biblia inaniambia Yesu akafanya muujiza. Utakapokubali hata wewe kuondoa hayo mafundisho potofu, kuondoa hayo uliyoambiwa, kuondoa hayo uliyofundishwa, haijalishi na baba yako na mama yako na nani, ukayaondoa, utaona utukufu wa Mungu. Utakapokuondoa kuacha pembeni mila, utakapoondoa mafundisho ya uongo, utakapoondoa maneno ya watu, utaona mambo makubwa atakayoyafanya Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi yetu kuamini kila anachokisema Mungu. Sasa nataka nikakuonyeshe kila anachokisema Mungu ambacho tunahitaji kukiamini. Twende katika Injili ya Yohana sura ile ya 6 mstari wa 37. Tunaruka vile vingine kwa sababu yote tumevisoma hivyo. Tunakwenda. Nataka nikakuonyeshe kile. Ndio sababu tunajifunza leo kuwa usiamini yanayosemwa na watu. Unapaswa kuamini kile anachokisema Mungu. Yesu anasema nini katika Injili ya Yohana sura ile ya 6 mstari wa 37? Nataka nipate msomaji hapa anisomee.
Biblia inasema, wote unipao Baba
Inasemaje? Wote ulionipa Baba
watakuja kwangu,
watakuja kwangu.
wala yeyote ajaye kwangu
Kila mtu atakayeenda kwa Yesu
sitamtupa nje kamwe.
sitamtupa nje kamwe. Amen. Nimetulia kidogo pale. Unayaamini maneno hayo? Kila mtu anayekwenda kwa Yesu hawezi Yesu kumtupa, hawezi Yesu kumweka pembeni. Tumesikia hapa shuhuda. Kila mtu aliyekuja kwa Yesu atakufa kifo cha Yesu tu, sio cha mwanadamu. Biblia inasema kila anayekuja. Ushuhuda umenigusa sana, kwa maana nilivyosikia na nilivyomuona ndugu yetu mshiriki wetu ni tofauti na kile nilichokisikia. Ni kwa nini yupo leo? Mungu amemtunza. Nilifikiri labda ameharibika mno, amevunjika vunjika pengine miguu, lakini yupo. Kwa nini? Kwa nini yupo? Kwa sababu yuko kwa Yesu, alimtunza. Hawezi kumtupa nje mtu wa Mungu. Ukiamini ya kwamba Mimi niko kwa Yesu, hawezi kunitupa nje. Hata kama majaribu, hata kama shida itakuja, utajua ya kwamba mahali hapa nitatoboa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu hawezi kunitupa. Wazazi wanaweza wakakuacha, ndugu wakakuacha, marafiki wakakuacha, lakini Yesu anasema mwenyewe kila anayeenda kwake hawezi kumtupa nje. Je, unayaamini maneno hayo au unasikia sikia tu? Tunapofundisha Biblia ni utaratibu wa Mungu wa kuishi duniani na kufanikiwa. Kitaka kuishi miaka mingi, Biblia. Mtu mmoja aliugua sana, anaitwa Hezekia. Alipougua sana akataka kufa, na kwa sababu Mungu alimjaribu akamwambia, akamtuma mtumishi wake, nenda, nenda Isaya, hebu nenda kwa Hezekia, mwambie ya kwamba atakufa. Wala Mungu hakwenda, mwambie atakufa, atengeneze mambo ya nyumba yake. Tena akasema hakika atakufa. Biblia inaniambia alipofika Isaya akamwambia, Bwana anasema tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa hakika, wala hutabaki. Okay. Hezekia alipoyasikia yale maneno, Biblia inasema saa hiyo hiyo akaenda ukutani, akaanguka chini, akaanza kumwambia Bwana, akatengeneza mambo ya nyumba yake, akatengeneza mapungufu yake, akatengeneza mambo ya mke wake, akatengeneza mambo ya watoto wake. Oh, Mungu akamtazama Hezekia kwamba kumbe amekubali. Ngoja nimtume tena Isaya, rudi kamwambie nimemponya mpaka na familia yake na nimemwongeza na miaka ya kuishi 15 mbele. Kwa nini? Alifanya kile alichokisema Mungu, sio wanachosema wanadamu. Naamani akawa ameugua sana ukoma, mfalme akawa na aibu kubwa sana. Akaenda mtumishi wa Mungu, akaamua kwamba aende kwa mtumishi wa Mungu akaombewe, akawekewe mikono ili aweze kupona. Akabeba na mazawadi mengi. Alipomkuta mtumishi wa Mungu, wakaenda wale watumishi wakamwambia, Bwana, kuna mfalme yuko nje anakuita, anataka ukamwombee, amesikia unaombea watu. Nabii akamwambia, hapana, mwambieni Naamani aende katika mto wa Yordani akajichope mara 7, atakuwa mzima. Biblia inaniambia aliporudi, alipoambia akakasirika, akasema, nilifikiri atatoka nje, amekatalia ndani, ana kiburi. Nilifikiri atakuja aweke hata mkono wake juu yangu. Ndio maana hata leo mimi waka naona kwenye mkutano watu wanapiganaga vikumbo. Akiona unacheza cheza, wanaenda wameitwa mbele kwenda kuombewa, anasukumwa aende mbali ili akikosa tu mtumishi wa Mungu apite kama hapa, halafu unaombea umuluke, uweke mikono kwa Baba katika jina la Yesu Kristo umponye. Mwingine yuko hapa, unamruka unakuja huyu, Baba katika jina la Yesu. Akitoka pale ni ufitina wa kufa. Sijui aliniona nini mimi, aliniruka. Alikuruka Hakuniwekea mikono yule mtumishi, sijui nimemkosea nini tu. Maskini wa Mungu analia, mimi kweli nalala, aliniruka. Sasa pengine tu na yeye amefumba macho kuja kufumbua, ameshapita. Naamani akakasirika akasema, huyu sio mtumishi wa Mungu, aache aondoke, nitakata ukoma wangu. Mtumishi mmoja akapiga magoti akamwambia, Baba, ikiwa kama ni mtu mkubwa wako angekwambia tendo fulani la kufanya usingefanya? Si ni mkubwa wangu, ningefanya. Sasa kuambiwa kwenda kunawa tu ni shida. Sikubali baba. Si Mungu amemsemesha, kubali tu kajichoke. Nitakwenda lakini taona. Akanyosha mikono, akafika mto Yordani, akaingia mara ya kwanza, akatoka akaangalia mikono bado, kaingia mara ya pili. Alipokamilisha zile saba, alishangaa alipoona mikono yake imetakata. Akatazama kila alipokuwa na makovu yametoka, akatazama juu, akatazama kwamba atamuona mtumishi wa Mungu, hakumuona.
Akarudi akanyenyekea, akasema sasa ninaamini kwa neno la Mungu kila mtu anapokea anayoyahitaji. Je, wewe unaamini hivyo? Tunafundisha sana Biblia, lakini watu wanadanganywa tu, bado wanadanganywa tu, wanaibiwa. Amini kile anachokisema Mungu, sio wanachosema watu. Mwanadamu anaweza ana mipaka ya Mungu. Ndio maana kuna msemo mmoja mimi wanawaambia, akiniambia tunamwambia nifungulie kifungu hicho, hawakipataje? Wanasema kasi imeandikwa, jisaidie na Mungu atakusaidia. Na uze kimeandikwa wapi? Si kwenye Biblia yenu. Na ilete namwambia hii hapa, mimi sijui kusoma. Uliambiwa na nani? Si tulifundishwa kwamba jisaidie na Mungu atakusaidia. Hawajui kifungu, ni mafundisho ya wanadamu, na ndio maana unaniona sasa hivi ninajisaidia. Hayo ni mafundisho ya wanadamu. Mungu anasema nini? Kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa hiyo ina maana wewe una kimbilio, una mahali pa kwenda na kueleza shida zako. Ngoja tumwangalie tena mtu mmoja ambaye tumalize na kumaliza. Mtu mmoja mkuu wa sinagogi ambaye Biblia inaniambia yeye alienda na yeye kwa Yesu. Analo tatizo katika kitabu cha Luka. Hebu nisomee kitabu cha Luka na wewe utasoma na nyumbani. Tatizo la Wakristo wengi sasa hivi hamna hata Biblia. Na waomba nunueni Biblia, lakini mnanunua nguo tu. Basi Mungu awasaidie kuelewa. Luka 8 mstari wa 49 inasema,
Biblia inasema, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi,
Biblia inasema wakati huyu amempata Yesu, anamweleza Yesu habari za magonjwa yaliyoko nyumbani kwake, habari za msichana wake ambaye ni mgonjwa. Akawa ametokea mtu mmoja kutoka kwenye nyumba ya Yairo ambaye alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Akamwambiaje?
akamwambia, binti yako amekwisha kufa,
Akamwambia, wewe binti yako amekwisha kufa.
usimsumbue mwalimu.
Acha kumsumbua mwalimu, twende kuomboleza, twende kwenye msiba. Ningekuwa mimi ningemwacha na Yesu akaendelea mambo yake, nikarudi nyumbani. Hivi ukiletewa taarifa umeenda kutafuta msaada, halafu kaambiwa ya kwamba binti yako ameshakufa, utafanyaje? Utaendelea kukaa na Yesu au utamwacha Yesu halafu uende peke yako? Utafanyaje? Utaendelea kulia? Utafanyaje? Huyu mkuu wa sinagogi anatafuta msaada, amemfikia tu Yesu hivi kwa sababu alichelewa kumpata, kwa sababu wakati wanakwenda njiani alikutana yule mama mgonjwa akamponya, akakutana wengine, masaa pale yanapita. Basi wakati sasa amekutana na Yesu, anamweleza mtu mmoja analeta taarifa, usimsumbue mwalimu, usimsumbue, binti yako ameshakufa. Maana yake unateseka na nini? Tayari kuna msiba nyumbani kwako. Yesu akawa ameyasikia yale maneno, akamwambiaje yule mkuu wa sinagogi?
Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu,
Yesu aliposikia hayo akamjibu, usiogope,
amini tu,
amini tu
naye ataponywa.
na mtoto wako atapona. Bwana Yesu asifiwe. Nayapenda maneno haya, anamwambia maneno ya maana sana. Usiogope, anatumia neno usiwe na hofu, usipate shida. Yairo hakuna sababu ya kumsikiliza huyu, huna sababu ya kufuata maneno yake. Usiogope, amini tu ya kwamba atakuwa mzima. Nami nakuambia leo, amini tu, utapokea unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Amini tu, utapokea unachokihitaji. Kwa naongea na kijana wangu, anasema sijui nitafanyaje tu kwenye ndoa yangu, naona kama kuna shida nyingi sana, sijui hali ya umaskini na nini. Nikamwambia amini tu kijana wangu, umepata mke. Tena endelea kutengeneza chumba kizuri. Nimemwambia kama una chumba kimoja hama, Tafuta chumba sasa na sebule, kwa sababu nakwenda kupata mke. Ama hatutaki kuingia kwako tuone tena na kitanda. Tafuta chumba. Ana mchungaji, yani hapana, kuna mke anakuja. Amini tu kwamba anakuja. Hela na zenyewe, hela zitoshe zisitoshe, Yesu atafanya. Sasa watu wengine mabinti zangu humu wamefeli kiimani. Hata ukimwona anatembea kama amepigwa mvua ile kubwa ya pole pole, amechoka. Tunaita kwa Wasukuma mvua ya runeke. Yaani mvua ya runeke ikikunyeshea, ile inayopigaga pole pole, yaani inakunyeshea mpaka unasikia mpaka mahindi yanakuwa na baridi. Sasa kuna mabinti humu mpaka wamekuwa kama wamenyeshewa hiyo mvua ya runeke, sijui kwa Kiswahili nini. Mnahitaji, wanajua akina nani hapa. Yaani anatembea amechoka, ukimsalimia Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaumwa? Mchungaji, hapana, ni mzima. Najua hapa tayari. Usifue mwingine unamwambia naenda kwa amani. Lakini mchungaji nilikuwa na neno. Unajua tayari. Yaani ile salamu tu, amechoka, amepigwa mvua ya mawe sijui, anatembea kama ameisha, kwa sababu anajua ya kwamba kama fulani amefunga ndoa. Hata wengine humu nimemsimamisha kijana, sijui kwa nini aliniacha mimi. Wewe sio wa kwake. Hakuniona, amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Wa kwako bado anakuja, na akija unashangaa kwa sababu atakutafuta mwenyewe, tena atakuwa anakutafuta halali. Yaani mimi nimeona. Mimi bwana nawatoleaga ushuhuda. Mimi nimesoma. Niliposoma sasa hakuna ambaye sasa hivi nawashangaa vijana ambao akili zenu zimefilisika. Nilioa mwanamke ambaye hajui kiwanja cha shule kikoje. Ndugu wakajipanga, unaoa nini? Wewe mwenyewe umesoma. Unafanya nini? Nikasema huyo huyo. Mtakufa masikini. Nikasema huyo huyo. Leo walioniambia ndio wanani kila siku, baba ututumie basi, mwambie basi yule mtoto wako yule dokta atutumie shilingi ngapi ngapi. Mwambie basi Renatus atukumbuke. Mwambie si mliniambia nimefilisika. Aliyedharauliwa amezaa madokta, aliyedharauliwa amezaa maaskari, aliyedharauliwa amezaa wachungaji, aliyedharauliwa amezaa watu wanaruka na ndege mpaka Marekani. Aliyeonekana kwa ukoo wao na kwa jamii hafai, leo ndio anafaa. Na wewe kuna siku utafaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha watu wakudharau na maneno yao, achana nao. Wana nini wanasema maisha yako? Mke ni mke tu. Si mna kina Dr. Deus hapo. Anaitwa doctor. Tena akifika wanamuita mheshimiwa karibu. Lakini mama yake hajui kiwanja cha shule. Tulivyokuwa tunapigwa fimbo shuleni hajui. Lakini huyo ndio Mungu amemuinua. Sasa una shida gani? Wapo wajukuu zangu akina Mpaji wanaambia wewe Mpaji, kushuti tu hivi kunaonyesha maandiko yangu, Mungu anakwenda kukuinua. Tafuta mke anayetoka kwa Mungu, sio mkawafuate kwenye manani, kwenye ma TV yenu huko. Kwa sababu Mungu anao maisha ya kwako. Anamwambia amini tu, mtoto wako atapona. Na mimi nakwambia amini tu, Mungu anakwenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amini tu. Biblia inaniambia yule mkuu wa sinagogi akaamini. Akafanyaje sasa?
Alipofika nyumbani kwake,
Yesu alipofika nyumbani kwake
hakuacha mtu kuingia pamoja naye,
akawaona hawa wapotoshaji, akawafukuza wote. Maandiko yanaandika akawatoa wote nyumbani.
ila Petro na Yohana na Yakobo
Akamchukua Petro, Yohana na Yakobo na baba yake na yule mtoto na mama yake na yule mtoto, watu watano tu.
na babaye yule mtoto na mamaye.
Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea.
Wengine walikuwa wanalia nje, wanaomboleza, wanafikiri Yesu anaingia ndani na yeye akalie.
Akasema,
Yesu alipofika mahali kwa yule mtoto aliyekufa, akamwambia msilie, na wewe usilie,
msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu.
usilie. Nakwambia tena usilie, usilie, usilie mtoto wangu, usilie mjukuu wangu. Yesu anayo majibu ya maisha yako. Usilie, usikae unalia, unamhuzunisha Yesu. Yesu akisema usilie, acha kulia, maana maisha yako yako mikononi mwake. Anasemaje jambo lingine? Akafanyaje Yesu?
Bali amelala usingizi tu.
Hebu nenda pale mbele, anasemaje?
Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa.
Wakaanza kumcheka sana Yesu. Yawezekana hata wewe watakucheka sana. Utakaponyamaza kimya watakucheka sana. Wakikuona unakuja Efeso watakucheka sana. Achana nao, hawana sehemu ya maisha yako. Wala Yesu hakushughulika na wanaocheka, wala Yesu hakushughulika na wanaomcheka. Yesu alishughulika na kusudi lake. Amini kile anachokisema Yesu, utafanikiwa. Yesu alifanyaje? Kwani alishughulika na wanaocheka? Sasa mimi nashangaga mtu akikucheka unanichekea nini?
Mstari wa
Ish, acha acheke, maana siku moja hatacheka, atakusujudia. Mwacha kudharau, siku moja hata kudharau atainama kwako. Yesu alifanyaje? Wamemaliza kumcheka yeye, akaendelea na kazi yake.
akamshika mkono,
Akamshika mkono yule mgonjwa, akapaza sauti yake, akasema, kijana, nami nakwambia leo katika jina la Yesu Kristo, inuka, inuka, inuka kiuchumi, inuka kiimani, inuka kifamilia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wa Nazareti, wa Nazareti, inuka, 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 inuka.
akapaza sauti akisema, kijana, inuka.
Amini kile anachokisema Yesu. Halafu yule kijana alishindwa kuinuka,
Roho yake ikamrejea,
roho ya yule kijana ikamrejea.
naye mara hiyo akasimama,
Mara siku hiyo akasimama.
akaamuru apewe chakula.
Yesu akasema, mpeni chakula. Halafu mfanyeje? Mpeni chakula, amepona. Kwa Lazaro asema mfungueni, mumwache aende zake, akaenda. Huyo anasema mpeni chakula, akala, akakaa. Na leo nakwambia na wewe, inuka katika jina la Yesu Kristo. Simama kiimani, simama kiimani, simama kiimani. Mtu na asikudanganye, usisikilize yanayosema na watu, msikilize Mungu wako anasema nini. Simama mtu wa Mungu, simama, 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 simama.